Rafiki, ni fursa nyingine tena njema ambayo tumepata ya kuweza kushirikishana kile ambacho Mungu anataka kuzungumza nasi. Kipindi hewani ni Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Na leo ujumbe wetu tunaoenda kuangalia ni kwamba kama umezaliwa mara ya pili, swala la kuwa mwanafunzi wa Kristo sio swala la hiari, ni swala la lazima. Ndicho kitu ambacho nataka nikuonyeshe kutoka katika neno. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yamelenga na kukusudia kujenga imani yako wewe ili uweze kufika mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kwa lengo lingine ama kwa maneno mengine kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yamelenga kukufanya wewe uwe na matokeo kama Kristo. Hivyo naamini kabisa basi na siku hii ya leo kuna kitu utakipata, na ukikifanyia kazi basi utaanza kuona hakika maisha yako yakimfanania Kristo, yeye ambaye umeitwa ili uweze kufanana naye. Katika Warumi 8:29 anasema kwamba tuliitwa ili tufanane na mfano wa mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Kumbuka somo letu linaitwa mwanafunzi wa Kristo, na tumekwisha kuangalia mambo mengi kabisa, lakini nikukumbushe tu kwamba mwanafunzi, neno mwanafunzi maana yake ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Na nimekuwa nikisema tena na tena, mtu maarufu kwetu sisi wa Kristo ni Yesu Kristo. Superstar ni Yesu Kristo peke yake. Sasa najua tumekuwa mmoja pamoja na Kristo, kwa hiyo kama umekuwa mmoja pamoja na yeye na wewe ni superstar ya, lakini yanaanza yeye kwanza. Anasema Kristo atakapodhihirika katika utukufu wake na sisi tutadhihirika pamoja naye. Kwa hiyo anaanza yeye kuwa superstar, alafu wewe ndio unafuata. Hauanzi wewe alafu akafuata yeye. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tunapokusudia kumfanya Yesu Kristo kuwa superstar, basi automatically anapodhihirika kama superstar, basi mimi na wewe pia tunadhihirika kama superstar. Ongeza kusema basi ukitaka kiki katika ufalme wa Mungu ni kumfanya Yesu kuwa famous. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye amekubaliana na anasaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Sasa unaweza ukajiuliza swali wewe mwenyewe, ukapima wewe mwenyewe kwamba tangu umezaliwa mara ya pili, tangu umeokoka, umeshasaidia kwa kiasi gani kusambaza mafundisho ya Kristo? Je, umekuwa ukisambaza mafundisho ya Kristo ama umekuwa ukisambaza mafundisho ya Musa? Je, umekuwa ukifundisha watu Torati ya Musa ama umekuwa ukifundisha watu neema na kweli? Sasa tunapozungumza neema na kweli, kuna mambo mengi yako ndani ya neema na kweli, lakini kimsingi unaweza ukapima kile ambacho unakifundisha ama unazungumza ama unashirikisha wengine. Katika Yohana 1:17 tuliona kwamba neno linasema, ngoja tena tukaangalie kidogo Yohana 1:17. Sasa najua wengine wanasema mistari ile ile kila siku. Yap, siri ndio hiyo, alisema tafakari usiku na mchana. Kama wewe unasoma kwa kukimbia kimbia, kwa kulipua ili uweze kwenda kutambia wengine kwamba nimeshasoma Biblia mara 360 na ngapi, then you are missing the point. Uelewe kile ambacho Mungu alikuwa anaagiza. Ni bora ukajua vitu vichache vikawa vinakupa matokeo mazuri katika maisha yako kuliko ukalimbikiza mambo lukuki katika akili yako alafu ukawa huwezi hata kimoja kupata matunda yake ama matokeo. Huwa nawaambia watu mimi sijasoma Biblia nzima na wala sina mpango wa kusoma Biblia nzima hivi karibuni, lakini ninajua yale maeneo machache ambayo ni muhimu katika uhusiano wangu na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na hayo maneno nayatafakari, hayo maneno nayatilia mkazo, hayo maneno nayatilia msisitizo, na ninajitahidi kila itwapo leo ili niweze kupata matokeo sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikusudia, ili Kristo aliyoko ndani mwangu aweze kudhihirika katika maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo Yohana 1:17 anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, ama ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa tulishaangalia mambo mengi, nataka leo tujikite kidogo kuangalia kwenye mwanafunzi wa Kristo. Tunapozungumza mwanafunzi wa Kristo, mwanafunzi wa Kristo anatakiwa aenendeje? Si watu wengine wamefanya kama vile swala la wanafunzi ni optional. Okay, ngoja niseme hivi. Tuna makanisa mengi na ninazungumzia dunia nzima. Okay, labda tuanzie hapa. Okay, kanisa ni nini? Kufuatana na Biblia, kanisa ungeweza kuangalia katika sura mbili.
Sura ya kwanza, kama unakumbuka kwenye Mathayo 16, Bwana Yesu ukianza ule mstari wa 13 ukaenda mpaka mstari ule wa 19, Bwana Yesu anawauliza wanafunzi wake, anasema watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Alafu mitume wanaanza kumweleza, wengine wanasema wewe Elia, wengine wanasema wewe Yeremia, wengine wanasema mmoja wa manabii. Alafu Bwana Yesu anawageukia mitume anasema ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Alafu Petro anasema kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai ama aliye juu. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu anamwambia Petro, damu na nyama havikukufunulia hili, Baba yangu aliye mbinguni ndiyo aliyekufunulia hili. Alafu anasema nami nasema wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuambia nini? Anatuambia kwamba kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo, amepata revelation, amepata ufunuo kuwa Yesu wa Nazareti ni Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu anapopata huo ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti mtoto wa Mariamu kwamba ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai ama aliye juu, huyo ndo ana qualify, anafuzu kuwa kanisa. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza katika kuiendea kuwa kanisa. Alafu baada ya hapo ina maana kwamba huyu mtu anabatizwa katika Roho Mtakatifu ili kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Kumbuka kanisa ni mwili wa Kristo. Ukisoma kwenye Waefeso 1:23, 22 mpaka 23, ukasoma kwenye Wakolosai 1 mstari wa 18, utaona kwamba kanisa ndio mwili wa Kristo. Lakini ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12 mpaka 13, utaona kwamba kwa roho mmoja wote tunabatizwa kuwa sehemu ya mwili mmoja. Na kumbuka mwili wa Yesu Kristo ama mwili wa Kristo ndio kanisa. Kwa hiyo basi kanisa ni nini? Kanisa ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, na baada ya hapo huyu mtu akabatizwa kwa Roho Mtakatifu kuwa sehemu ya kanisa, sehemu ya mwili. Tuko sawa sawa? Ndio maana Biblia inasema wazi kabisa katika Warumi 8:9, kama hauna roho wa Kristo wewe sio wa kwake. Kama hauna roho wa Kristo wewe sio wake. Warumi 8 ule mstari wa 9. Kwa hiyo huo ni sura ya kwanza ya kanisa. Na sura ya pili ya kanisa tunaipata kwenye Matendo ya Mitume 11 25 hadi 26, especially mstari wa 26. Anasema, anazungumzia habari ya Barnabas. Anasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, wakati huo Paulo akiitwa Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo kumbuka, Mkristo ndio anayetengeneza kanisa. Na kwa maana anasema Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo ungeweza kusema basi kanisa ni mkusanyiko wa wanafunzi wa Kristo. Okay, nitarudia tena kwamba kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Alafu huyu mtu akabatizwa kwa Roho Mtakatifu kuwa sehemu ya huu mwili mmoja. Kumbuka mwili wa Kristo ndio kanisa. Alafu mbili, tunaweza kusema kwamba kanisa ni mkusanyiko wa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo ukichanganya haya mawili ndio inakupa kanisa. Kwa hiyo nikasema hivi, mengi ulimwenguni karibu mote, sehemu mbalimbali ambapo wanasema ni kanisa, kwa kweli maeneo mengi hawajafuzu vigezo vya kanisa. Watu wengi wanadhania kwamba kanisa ni jengo. Kanisa ni jengo. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mtu ama mkusanyiko wa watu ambao ni wanafunzi wa Kristo. Ndio maana nikaanza nikakwambia kwamba kama umezaliwa mara ya pili, swala la wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo sio la hiari, ni swala la lazima. Na mfumo tulionao sasa hivi kwenye makanisa mengi, wanajikusanyia wafuasi, hawatengenezi wanafunzi, wanatengeneza wafuasi. Wanakusanyana ama watu wamekusanyika kwa lengo la nini? Lengo badala ya kumfundisha huyu mtu na kumfanya amfananie Kristo, hiyo kazi haifanyiki. Na hilo ni tatizo.
Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Twende kwenye Warumi 8. Tutaanza mstari wa 29 hadi wa 30. Warumi 8, 29 hadi 30. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili, yani wale ambao Mungu aliwajua tangu asili ama kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Tuko sawa? Ule mstari wa 29, ngoja niangalie kwenye tafsiri nyingine, labda inaweza kawa imeweka lugha ikapendeza kidogo. Twende kwenye tafsiri ya Neno. Tafsiri ya Neno anasema hivi: maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo anasema Mungu alikujua tangu mwanzo, alinijua mimi tangu mwanzo, na akatuchagua ili tufanane na mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Biblia Habari Njema wenyewe wanatafsiri wanasema hivi anasema maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanae, ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi anasema kwamba Mungu alituchagua tangu asili kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Nadhani kwenye lugha ya Kiingereza, ngoja niangalie NKJV, anasema for whom he foreknew he also predestined to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. Kwa hiyo anasema wale aliowajua tangu asili, wale aliowajua kabla, aliwajua akawachagua akawateua ili wafanane na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza katika hii familia ya Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe rafiki tuliitwa ili tuingie katika familia ya Mungu. Tulichaguliwa ili tuingie katika familia ya Mungu, na ili tufanane na nani? Tufanane na Yesu Kristo. Sasa angalia ule mstari wa 30 unapokuja. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu alituchagua tangu asili kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akaamua kwamba sisi tutakuwa ni wenye haki, akatuhesabia haki na akatutukuza ili tufanane na Yesu Kristo. Sasa kuna vitu nataka niviongezee kidogo hapo. Kwa hiyo anasema tuliitwa ili tufanane na Yesu Kristo. Kwa hiyo ulipozaliwa mara ya pili, mimi na wewe tulipozaliwa mara ya pili, tumezaliwa tumefanana na Yesu Kristo. Tuko sawa rafiki? Na ndio maana kwa kuwa lengo la Mungu ni kwamba tufanane na Yesu Kristo, kwa hiyo akaamua kuweka watendakazi katika mwili wa Kristo ambao ni sehemu ya kanisa, ili kumsaidia mtakatifu aweze kumfanania huyu Yesu Kristo. Sasa kumbuka amesema aliowaita akawahesabia haki, alipowahesabia haki akawatukuza. Usisahau hilo. Twende kwenye Waefeso 4. Waefeso mlango wa 4. Nitaanza, story ni ndefu, inaanzia mstari ule wa 7 kule. Anasema Yesu alipopaa na nini na nini. Nataka tuanze mstari wa 11 mpaka wa 13, 14 hivi, ama 15. Sio mbaya, tuna muda. Haleluya. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, yani Bwana Yesu alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Anasema alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji ambao ni waalimu. Kwa hiyo anasema huwezi kuwa mchungaji kama sio mwalimu, na huwezi kuwa mwalimu bila kuwa mchungaji. Sawa? Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kabisa kwamba mtu alizaliwa mara ya pili, mtu ambaye amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu ni mtakatifu. Na labda kipimo, kigezo cha utakatifu tulichonacho sisi ni tofauti na Mungu anavyoangalia. Kwa hiyo anasema watakatifu wakamilishwe. Ili nini? Anasema ili Anasema mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kumbuka mwili wa Kristo ndio kanisa. Ukisoma Waefeso 1:22-23 na Wakolosai 1:18. Anasema 13, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo anasema mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji ambao ni walimu wanatakiwa wamkamilishe huyu mtakatifu. Wanamkamilishaje? Kwa kumfundisha na kumjulisha na kumwonyesha yeye baada ya kumwamini Yesu Kristo, yeye baada ya kuzaliwa mara ya pili amekuwa nani, kumjulisha urithi wake alioupata kwa sababu ya kuunganika na Yesu Kristo. Ndio kazi ya mtume, ndio kazi ya nabii, ndio kazi ya mwinjilisti, kazi ya mchungaji na mwalimu. Kazi yao ni kumfundisha huyu mtu mpaka kufikiri kwake kufanane na Kristo, kuzungumza kwake kufanane na Kristo, na kutenda kwake kufanane na Kristo. Na in fact mwisho wa siku watumishi wote wanaojiita watumishi, I don't care unajiita mtume, unajiita nabii, unajiita mwinjilisti, unajiita mchungaji, unajiita mwalimu, wote mwisho wa siku tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, sio cha Mungu, cha Kristo, ambapo watakatifu, kumbuka watakatifu hawaingii kwenye hukumu, watakatifu wanapimwa kwenye kazi yao walioifanya. Tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, atakachokuuliza, ulifanya wangapi kunifanania mimi? How many? Watu wangapi niliowaleta kwako uliwafundisha wakanifanania mimi, wakafikiri kama mimi, wakazungumza kama mimi na kutenda kama mimi? Ndivyo ambavyo Yesu Kristo atapima kazi za watumishi wote duniani. Hatutapimwa na umati wa watu. Sijui kama unanielewa rafiki. Hatutapimwa kwa umati wa watu. Si unaweza ukawa una umati wa watu, lakini hao umati wa watu wote umewageuza wanamfanania Adamu, wote umewafanya kuwa wanafunzi wa Musa, sio wanafunzi wa Kristo. Lakini Biblia inaonyesha wazi kabisa, kama umeitwa kuwa mtume, umeitwa kuwa nabii, umeitwa kuwa mwinjilisti, umeitwa kuwa mchungaji na mwalimu, unatakiwa uchukue mtu mtakatifu, umfundishe, umjengee uwezo, afikiri kama Kristo, azungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Hivyo ndivyo ambavyo utapimwa. Na Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, kazi ya kila mtu itapimwa. Kusoma kuanzia mstari wa 9, wa 10 na wa 11, anasema kazi ya kila mtu itapimwa. Na anasema kama umetumia mabua, umetumia karatasi, umetumia udongo, umetumia fedha, umetumia dhahabu kujenga, itajulikana. Ikipitishwa kwenye moto, kama kazi yako umetumia majani, manyasi na mabua, inateketea yote. Anasema huyu mtu atakuwa amepata hasara, lakini roho yake itapona. Kwa hiyo roho ya mtumishi itapona, lakini mwisho wa siku atakuwa amekula hasara. Why? Hatakuwa na taji, hatakuwa na thawabu. Why? Kwa sababu hakumfanya huyu mtakatifu amfananie Kristo. Kwa hiyo kabla hujakimbilia kujiita mtume na nabii, kujiita mwinjilisti wa kujitolea na kuweka Biblia kwenye kwapa, you better sit down. Kama wewe mwenyewe haufikiri kama Kristo, unawezaje kusaidia wengine wafikiri kama Kristo? Kama wewe mwenyewe hauwezi kuzungumza kama Kristo, kama wewe mwenyewe hautendi kama Kristo, unawezaje kusaidia wengine wakafikiri, wakazungumza na kutenda kama Kristo? Maana kumbuka mwisho wa siku ndivyo utakachopimwa nacho, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote. Sasa anaendelea. Kwa anasema sasa, kumbuka tulipoanzia kwamba Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akatuita tumfananie Yesu Kristo katika kufikiri kwetu, katika kuzungumza kwetu na katika kutenda kwetu. Na baada ya kufanya hivyo, anasema akatoa mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji ambao ni walimu, ili wamsaidie huyu mtakatifu kumkuza. Ni kama mtoto anavyozaliwa rafiki. Mtoto mdogo anavyozaliwa, anazaliwa na viungo vyote. Ndio maana ukienda hospitali, mtoto akizaliwa wanaanza kumkagua. Wanaangalia kama kila kiungo ambacho alitakiwa kuwa nacho anacho. Nadhani umewahi kusikia watoto wengine wanazaliwa alafu labda njia ya haja kubwa haipo. Wako wa namna hiyo. Kwa wanakagua kila mahali. Alafu wakikuta viungo vyote vipo, wanasema huyu mtoto yuko complete, amekamilika. Kwa hiyo wanakupa tangazo, wanasema amejifungua salama, mtoto yuko kamili, mama na mtoto wote ni wazima. Tuko sawa sawa rafiki? Lakini huyu mtoto ana mchakato wa kukua. Anapokuwa haongezewi kitu chochote kilicho kipya, ila anakuwa katika matumizi, anakuwa katika ufahamu wa kutumia, na vitu vingine vinapata uwezo wa kutumika kufuatana na umri. Ndio maana hamna mtoto alizaliwa na ndevu. Ha? Si, lakini haina maana Kwamba ndevu ama uwezo wa nywele kuota haukuwepo ndani ya mwili wake, ulikuwepo, lakini uliendana na umri. Kwa hiyo vitu vingine anafundishwa, vitu vingine vinaanza kufanya kazi kwa sababu ya ufahamu, vitu vingine vinafanya kazi kwa sababu ya kukua. Na kwa maana hiyo mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, kazi yake ni kumfundisha huyu mtu. Sasa angalia ule mstari wa 14 anasema, nitarudia 13 tena mpaka 14, anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, perfect, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Tunaona hiyo kitu rafiki? Kwa hiyo anasema tunatakiwa tukue, tusichukuliwe na kila aina ya upepo. Leo unafahamu mafundisho ya kutapeliana yako ya kutosha. Na problem ni kwamba watu wanatapeliwa kwa sababu hawaijui kweli. Kwa nini hawaijui kweli? Kwa sababu hawajakubali kuwa wanafunzi wa Kristo. Kumbuka, utakapokaa chini na kukubali kuwa mwanafunzi wa Kristo, Yesu anasema utaijua kweli, na hii kweli ukiijua itakuweka huru. Kwa hiyo sababu kwamba watu wanalaghaiwa, kuna watu wanafanyiwa ukombozi na fahamu miaka na miaka na miaka na miaka na miaka, wameshakomboa udongo, wameshakomboa suruali, wameshakomboa shati, wameshakomboa vesti, wameshakomboa nywele, wameshakomboa ndevu, wameshakomboa kope, wameshakomboa, wameshakomboa, wameshakomboa everything, na bado maisha hayabadiliki. Na huyu mtu bado anaendelea kwenda kwenye ukombozi, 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 ukombozi. Kama Paulo alivyowaambia Wagalatia, nani amekuloga? Anasema enyi Wagalatia msio na akili, nani amewaloga? Na mimi nakuuliza wewe ambao unang'ang'ana kufanya vitu vile vile miaka nenda rudi, unaomba rehema, unaomba rehema, tabia ibadiliki. Nani amekuloga? Geukia, achana na mafundisho ya Musa, geukia mafundisho ya Kristo ili uijue kweli. Ukiijua kweli utamfanania Kristo. Ukimfanania Kristo unakuwa mshindi katika maeneo yote. Na ukiwa mshindi katika maeneo yote, maana yake nini? Unakuwa ni nuru ya ulimwengu. Na muda umetuishia. Sasa nikuchagize tu, usisahau kumwambia mwingine kwa habari ya mafundisho haya. Mwambie katika redio hii hii, muda huu huu uliotusikia, tuko kila siku muda huo huo, mkaribishe aweze kusikiliza. Lengo ni watu wawe wanafunzi wa Kristo. Ila kama pia una simu za kisasa hizi, unaweza kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Nenda pale kwenye YouTube, na kama uko ndani ya YouTube umeingia tu, ulikuwa unapiga piga misele ukafika tu kwa bahati mbaya, basi usisahau kusubscribe. Na ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele ili kila fundisho linavyoingia uweze kupata alert. Lakini pia usisahau kushare link na wengine. Share link na wengine, waambie, wapelekee link kupitia WhatsApp, kupitia SMS, kupitia Facebook na kadhalika. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter. Tutafurahi kusikia kutoka kwako. Nataka nikuache na swali leo hii. Je, unadhani kanisa linafahamu kuwa waliitwa wafanane na Kristo? Unadhani kanisa linafahamu kuwa watu waliitwa wafanane na Kristo, ama Wakristo waliitwa wafanane na Kristo? Je, kanisa linatambua hicho kitu kwa kina? Tuandikie maoni yako, tunataka kusikia kutoka kwako. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo.